Mataifa ya Magharibi yanaziona nchi za Urusi pamoja na Korea Kaskazini kama vile nchi hasimu. Wanaziona kwamba ni nchi hatari zaidi ulimwenguni na wanaziona ni kama vile ndio nchi ambazo ni mahasimu wao na ndizo nchi ambazo zinapaswa kuogopa kwa namna moja ama nyingine. Wakati huu NATO walieleza wazi kwamba uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini huko katika ardhi ya Urusi ambao wataenda kupigana nchini Ukraine ni hatari zaidi. Na hili pia likaelezwa na EU, Umoja wa Ulaya, wakieleza hatari iliyopo mbele yao dhidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamepelekwa vitani huko nchini Urusi kwa ajili ya kupambana na Ukraine. Hata hivyo, wakati huu mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la nchi saba tajiri duniani la G7 pamoja na nchi nyingine wamelaani kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Lakini kwa nini nchi hizi zimekuwa zikihofia sana juu ya kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanashirikiana na Urusi, ikiwa wao wameshirikiana katika nyakati tofauti tofauti, hasa katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine? Shida iliyopo wakati huu ni kwamba Urusi imeshambulia kwa kiasi kikubwa nchini Ukraine, lakini pia wakati ambapo nchi hiyo inaenda kumaliza vita hasa katika maeneo mbalimbali yaliyosalia ambayo bado yapo katika milki ya Ukraine, hasa katika ukanda wa Donbas, ni namna ambavyo nchi za magharibi zinaona kwamba huenda uwepo wa wanajeshi ama kuongezeka kwa nguvu ya wanajeshi kutoka Korea Kaskazini utaipa ushindi wa mara moja nchi hiyo ya Urusi. Lakini pia wakati huu ambapo Marekani inaingia katika uchaguzi na ikionekana kwamba Bwana Donald Trump anaongoza katika uchaguzi huo ambapo kura zinaendelea kuhesabiwa, wasiwasi unazidi kuongezeka, kwani Donald Trump alishaweka wazi kwamba wakati akishapata tu mamlaka ya kuwa rais wa taifa hilo, jambo la kwanza ni kushughulikia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, na anaamini kwamba mzozo huo utaisha ndani ya siku moja. Katika taarifa ya pamoja ya wanadiplomasia hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, huku kukiwa na uwezekano wa kutumika kwa wanajeshi hao katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Taarifa hiyo imeongeza kuwa uungaji mkono wa moja kwa moja wa Pyongyang katika vita vya uchokozi vya Urusi dhidi ya Ukraine, mbali na kuonyesha juhudi za kukata tamaa za Urusi kufidia hasara zake, utaashiria kutanuka kwa mzozo huo na kusababisha athari kubwa kwa amani na usalama wa Ulaya na eneo la Bahari ya Hindi na Pasifiki. Taarifa hiyo ilitiwa saini na nchi za G7 pamoja na Australia, Korea Kusini, New Zealand na mjumbe mkuu wa Umoja wa Ulaya EU. Hata hivyo, Korea ya Kusini ililaani mapema na kusema kwamba ujasusi wao ndio uligundua juu ya uwepo wa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao tayari wameshapelekwa huko nchini Urusi, ambapo Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine akadai kuwa wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini waliwasili katika mpaka wa nchi hiyo na Urusi katika eneo la Kursk, akihofia wanaweza kutumika na Urusi kuishambulia Ukraine. Hata hivyo, Zelensky alizungumza na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol kwamba ikiwezekana atume wanajeshi wakapambane na wanajeshi wa Korea Kaskazini. Na hata hivyo, rais huyo wa Korea Kusini alieleza Pyongyang kwamba wakati huu kama Korea Kaskazini inaondoa wanajeshi wake katika eneo lake na kuwapeleka nchini Ukraine, na yeye atapeleka wanajeshi wake ili wakapiganie huko huko. Hadi sasa haijawa wazi iwapo wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaweza kuingizwa vitani katika maeneo ya Ukraine au katika maeneo ya Urusi yaliyotwaliwa na Ukraine yanayojumuisha sehemu ya jimbo la Kursk. Marekani kwa upande wake inakadiria kuwa kuna zaidi ya wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini nchini Urusi, huku 10,000 kati yao wakiwa Kursk. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon, Brigedia Jenerali Pat Ryder amesema iwapo wanajeshi hao watatumika katika vita dhidi ya Ukraine watashambuliwa. Wiki iliyopita waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema Pentagon ilikuwa inachunguza ripoti za madai ya operesheni ya wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo hilo. Na wanajeshi hao wa Pyongyang wanadaiwa kuwasili Urusi mwezi uliopita na kudaiwa pia kupewa mafunzo na vikosi vya Urusi na pia kupewa nguo za kijeshi za Urusi, hii ikiwa ni kulingana na duru kutoka nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini kupitia msemaji wake Jun Ha-kyu ilisema ilikuwa inaamini wanajeshi hao wapo Urusi kuisaidia nchi hiyo katika vita vyake nchini Ukraine. Kwingineko, jeshi la Ukraine limesema limedungua drone 48 kati ya 79 pamoja na makombora mawili yaliyovurumishwa nchini humo na Urusi usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kharkiv.
Gavana wake Oleh Synehubov alisema shambulio hilo la usiku liliwajeruhi watu wawili na kuharibu majengo matatu. Shambulizi jingine katika jimbo la Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine limeharibu kituo cha mafuta. Kando na hayo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema japo Ukraine haina uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia, inaweza kutengeneza mabomu ya hatari ambayo ni mchanganyiko wa vilipuzi vingi na nyenzo za mionzi. Urusi imesema operesheni zake za kijeshi zimezuiwa Ukraine kuendelea na mpango wake wa kutaka kutengeneza silaha za kinyuklia. Ukraine ambayo iliachana na mpango wake huo kufuatia kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti ili kupata usalama wa mipaka yake, imekanusha shutuma hizo za Urusi. Ukraine imesema haijatoa kitisho chochote kwa Urusi kabla ya uvamizi kamili wa Moscow nchini mwake mwaka wa 2022. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na wewe pia unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri kila siku ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.